Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Moja, ametimiza miaka 30. Amepita kwenye vitu vingi sana. Lakini mimi Wema naimfahamu si Wema ambaye nimemuona miaka 30 kurudi nyuma. Ni Wema ambaye nataka kumuona kuanzia leo kwenda mbele. Manake ni mtu mwenye kipaji na Watanzania wanampenda. Ana kila sababu ya kufanya vizuri. Na kwenye soko la movie cha kwanza ni kupendwa. Kama watu wanakupenda, manake kazi yako ni rahisi kumfikia mtu popote pale alipo. Kwa mimi na imani kwa namna ambavyo Watanzania wanavyompenda, ni hakika anaweza kufanya vikubwa zaidi.
Swala la kupendwa hapo imeonekana kuna utata sasa hivi Tanzania Sweetheart ya Wema anapendwa zaidi ya mwingine, timu za Mobeto na Wema, unakubali kwamba Wema ni zaidi?
Nime, nimesema nimesema mle ndani hata rais, tuna marais wa TFF, tuna rais wa Ndondo Cup, tuna rais wa nani, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano yuko mmoja tu. Wema ni Tanzania Sweetheart kwa sababu kuna vigezo ambavyo Tanzania, na kwanza hujipi jina mwenyewe, watu wanakupa jina kama alivyopewa na baba yake na mama yake jina la Wema, na Watanzania wamemkubali kumpa jina la Tanzania Sweetheart. Wengine anaweza akawa ni Buguruni Sweetheart, sio Zambi au Manzese Sweetheart, lakini haina sababu ya kwamba kila mtu na huu ndio nasema ni utoto kung'ang'ania kitu ambacho kuna mtu mwingine unajua nacho. Ni kama umeishiwa ubunifu. Huwezi kuwa tu umeachika alafu unasema wewe ni Tanzania Sweetheart. Kigezo cha kuachika kikufanya kuwa Tanzania Sweetheart. Manake lazima ufanye kitu cha ziada ambacho Watanzania wakiona.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.